Tarehe 3 ya mwezi wa 11 na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 5. Paulo anajibu hoja msingi ambazo zilikuwa zimeibuka nyakati hizo wale Wakristo wa kwanza walipoona changamoto ya kundi la Wayahudi ambapo Kristo amezaliwa huko na Kristo alikuwa ni Myahudi na wao ndio walikuwa wameshika maagano yote na Torati zote, wakakataa. Kwanza walimkataa Kristo na baadaye wakakataa Ukristo. Hawaamini kabisa kwamba Kristo amekuja. Kitendo hiki cha wao kudumu katika ugumu huo wa mioyo yao, baadhi ya Wakristo wakaona, kwa nini hao Wayahudi wamekataa? Kwa nini wamemkataa Kristo? Hasa changamoto hiyo ambayo Paulo yeye ni Myahudi anamhubiri Kristo ambaye Wayahudi wenzake wamemkataa, Paulo ndio anakuja kujibu hii hoja, na ni hoja msingi mpaka leo hii. Ukienda sasa hivi Israeli huko, Wayahudi bado hawaamini kwamba Kristo amekuja. Anasema hivi, ningetamani kwanza, alidumu katika swala zima la maombi akiwaombea wale ndugu zake. Akasema ninatamani mimi mwenyewe nihitimishwe, yani nisiendelee kuishi ili ndugu zangu waweze kuokolewa. Na anazungumza akiwa na moyo wa maumivu sana, anasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni kwa ajili ya ndugu zangu ambao ni Wayahudi wenzake. Na anaendelea kulitia moyo kanisa lile la Warumi akisema kwamba Mungu hajawasukumia mbali hawa Wayahudi ambao wamemkataa Kristo. Na anasema kuanguka kwao kumkataa Kristo imekuwa ndio fursa ya Wakristo wao kuweza kusimama na kuweza kumjua Kristo. Na anaendelea kutoa mafundisho, anasema kwamba utakapofika utimilifu wa nyakati, Kristo atakapokuja, na ni kweli amesema kwamba wale Wayahudi pamoja na sisi watu wa mataifa ambao ni Wakristo tutaunganika pamoja, na ndipo Mwenyezi Mungu atakapoweza kujitwalia utukufu. Na analionya kanisa, anasema kwamba angalieni sana kama hao walivyoanguka tu hivyo na historia yote nzuri waliokuwa nayo Mwenyezi Mungu ameweka mbali, je, sembuse na sisi? Fundisho ni kwamba mara nyingi sana wale watu ambao walianza kupokea imani mara ya kwanza, kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele, huwa wanatetereka na wanakuwa ni waasi katika ile imani, njia zile za Mungu ambazo walikuwa nazo. Mara ya kwanza alikuwa ni Mkristo mzuri sana, siku zinavyozidi kuongezeka katika uzee, anarudi katika maisha ya ajabu sana. Ni kweli kuna watu wachache huwa wanadumu kuweza kuomba kama Paulo, lakini ni onyo kwa watu waliosimama kwamba usije ukarudi nyuma katika maanguko yako. Itakuja kutokea kama ile taifa la Israeli. Ingawa hata kama wakianguka huko, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaacha. Mwenyezi Mungu ana watu wake. Hao ambao tumeona kabisa kama wameanguka, iweze kuwa ni fundisho kwetu sisi, tudumu katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Udumu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.